Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Leo Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatufundisha jambo muhimu sana la utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yeye ndiye mweza wa kila kitu na hakuna kumtegemea ila yeye. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, Allah yarhamu, anasema madama fi samai man yahmini falaysa fi al-ardi man yu'dhini. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, madama fi samai man yahmini falaysa fi al-ardi man yu'dhini. Na maana maneno haya, madam alivyokuwa fi samai, mbinguni, man yupo yule ambaye yahmini, anayenihami na kunilinda na kunitazama, falaisa fil ardi man yu'dhini, kwa hivyo hakuna ardhini wa kuweza kunisababisha madhara yoyote au maudhi yoyote, hawezi kunifanya kitu yoyote duniani ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Madama fi samai man yahmini, madam mbinguni yuko yule anayenilinda, falaisa fil ardi man yudhini, kwa hivyo hakutotokezea yote wala hakuna yeyote katika ardhi hii anaweza kuniudhi au kuniletea madhara yoyote. Naam, mlinzi ni Allah, kwa sababu hata binadamu mwenzio akikufanyia jambo ujue kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiak, lilokusibu likukufika halijakusudiwa likukose. Hivi ndivyo wanavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema halitusibu jambo lolote isipokuwa lile alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Unapotembea katika Qur'ani ukasoma aya mbalimbali, utaona ule utukufu wa Mwenyezi Mungu kwamba Allah yahmika fi'lan, kwa sababu kunasoma aya inakwambia waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, anayetawakkal na kumtegemea Allah basi anamtosha Allah. Na huku unasoma katika surati Yusuf, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, hakika Mwenyezi Mungu ni mbora kwa hifadhi na yeye mwingi wa rehma, hifadhi yake na wingi wake wa rehma, na hakuna kumrejelea ila yeye. Masahaba mpaka wanapiga kelele na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma, am hasibtum an tadkhulu janna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, nafikiri mtaingia peponi tu, watu wenzenu walikuja kabla yenu wamesema nini karne zilizopita na mitume wao, masatumul ba'sa wadhara, kila aina shida na tabu na dhiki, wazulzilu, wakatetemeshwa wakatikiswa, hata yaqula rasul walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume na wale waliokuwa pamoja naye wanasema mata nasrullah, hakuna kumrejelea ila Allah. Mata nasrullah, anajibiwa ala inna nasrallahi qarib, hakika lini nusra Mwenyezi Mungu? Nusra Mwenyezi Mungu iko karibu sana. Na mitume wanapoambiwa daiman wasbir li hukmi rabbik, wanaambiwa wasbir li hukmi rabbika. Kwa hivyo unapokuta katika Qurani wasbir li hukmi rabbika fa innaka biayunina, ujue kwamba wewe uko katika macho yetu, tunakulinda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichukua walinzi na kumlinda dhidi ya washirikina, Mwenyezi Mungu anaambia endelea kazi nilokupa, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, kutoka kwa Mola wako fikisha. Wa illam taf'al fama ballaghta risalata, kama hujafanya itakuwa hujafikisha ujumbe wake. Wallahu yasimuka minan nas, na Mwenyezi Mungu Anakulinda na watu. Inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Naam. Kwa hivyo unaposoma pia katika aya inakwambia alaysa Allahu bikafin abda, hamtoshi Allah mja wake kumlinda. Unatakia nini masanamu, miungu ya uongo? Wayukhawifunaka billadhina min duni, wanakutia hofu na kukuogopesha kwa ghairi ya Allah, miungu ya uongo. Hawa wamepotea tu. Waman yudhlillah fama lahu min had, Allah anayemjalia apotee basi hatapata kumwongoa kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anakulinda, na ikiwa hajakulinda unategemea nani anaweza kukulinda? Kama tunavyosoma katika sura Tabarak al-Mulk, sura al-Mulk tunasema aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, hivyo mko katika amani kweli? Yule aliyekuwa mbinguni akitaka kukudidimizeni katika ardhi, au akitaka am amintum man fi samaa yursil alaykum hasiba, akikuleteni kimbunga, upepo mkali ukakuteketezeni mkateketea. Subhanak. Kwa hivyo man fi samaa wa huwa Allah, anapokulinda Allah. Na akasema Sheikh Sharawi, maadama fi samai, huko mbinguni yuko man yuhmini, anayenilinda na kunihami, anayetazama kwa kila njia, anayeniongoza katika maisha yangu, ndiye ninayemtegemea. Falaisa fil ardhi man yudhini, adha yote kama itakufika basi ujue Mwenyezi Mungu ametaka ikufike. Falaisa fil ardhi man yudhini, hakuna katika ardhi hii anaweza kusababisha madhara yoyote.